بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran lilimam Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Biidhnillah ta'ala tajaribu kumalizia katika kikao cha leo babu akhlaqi al-muqri idha jalasa yuqri wa yulqinu lillahi azza wa jalla madha yanbaghi lahu an yatakhallaqa. Tufikia قول الحسن البصري رحمه الله تعالى alipotaja vigao vitatu, wa alaykum salam, ya wale wanaosoma Qur'an. Asema qurra'u hadha al-Qur'an thalathatu rijal, wasomi wa hii Qur'an ni watu watatu, yani aina ya watu watatu. Kisha akataja mmoja baada ya mwingine. Qala farajulun qara'ahu fattakhadhahu bida'a, huyo amesoma Qur'an wa kwanza akaifanya Qur'an ni kama bidhaa yake ya kuuza na kununua, kama mfanyi biashara anapofanya biashara na mafuta ya uto, fanya biashara na mchele au bidhaa yote nyingine, na yeye pia ameichukulia Qur'an kama mfano wa bidhaa, auza akinunua kuitumia Qur'an. Qala farajulun qara'ahu fattakhadhahu bidha'atan wa naqalahu min baladin ila balad, chukua ile bidhaa yake kutoka katika sehemu moja kwenda nyingine. ورجل قرأه فأقام على حروفه وضيع حدوده, na mwingine ameisoma Qur'an lakini herufi tu peke yake na lafzi, ama kuifuata haifuati. Yaqulu, asema inni wallahi ma usqitu min alqur'ani harfan, wallahi mimi kwa kujisifu asema siangushi hata herufi moja katika Qur'an. Kianza kusoma hata herufi moja siangushi. Bimaana ni mutqin, hifadhi yake ya kuhifadhi lafzi za Qur'an nzuri kabisa. Asema Al-Hasan al-Basri, kathara Allahu bihim al-qubur, Allah akithirishe mfano wa watu kama hawa ndani ya makaburi, bimaana wafli mbali awapiza na wafe wajazwe kwenye makaburi. Wa akhla minhum ad-dur, na azifanye nyumba ziwakose watu kama hao. Alhamdulillah, azifanye au ayafanye majumba ya wakose, wasiwepo katika majumba watu kama hawa. Fawallahi lahum ashaddu kibran min sahibi as-sariri ala saririhi wa min sahibi al-minbari ala minbarihi. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وذلك لأن هذا الصنف Madharatun ala ahli biladihim. Kwa nini kawaapiza hivi? So, kwa sababu aina ya wanaosoma Qur'ani kama hawa ni madhara kwa watu wao na watu wa nchi yao. ولأن هذا الصنف في الغالب يتطاولون على الناس ويتفاخرون عليهم. Sababu aina ya watu hawa wasomi kama hawa mara nyingi utawaona wakijiona na kujifakhiri mbele za watu kuwa hakuna mfano wao, ulimi wao ni mrefu kwa watu. لأنهم بعيدون عن العمل بالقرآن والاهتداء بهداياته، kwa sababu wako mbali kabisa na kuitendea kazi ya Qur'an, kufuata miongozo iliyoko ndani yake. Wa inma hadhuhum min alqur'ani mujarrad al-itqan lihurufi, sehemu kubwa iliyokuwa nao katika Qur'an ni kuwa herufi zake masha Allah wazisoma kwa uzuri kabisa, soma vizuri kabisa. ولهذا شبههم بالسلطان الذي يفخر بالجلوس على سرير الملك ويستطيل على الناس ويتعالى عليهم. Sababu hiyo akawafananisha hapa na mfalme ambaye ajifakhirisha kukaa katika kiti chake cha ufalme na kufanya kibri juu ya wenzake kwa sababu ya kuwa yeye ndiye kiongozi, kufanya kibri juu ya wale waliokuwa chini yake. Kwa huyu pia ni katika wasomi wa Qur'an, lakini si watu wema, si katika watu wema. ورجل قرأه فأسهر ليله وأظمأ نهاره ومنع به شهوته فجثوا في برانسهم وركدوا في محاريبهم. قال الشيخ عبد الرزاق أي أحيوا ليلهم بالقيام. Hawa ni wale waliohifadhi Qur'an usiku wakaswali qiyamul layl, wanaharahum bisiyam, na mchana wao wakafunga funga somo za sunna. Waaqbalu ala alibadati wassalati walkhushu', kuna wameelekea katika ibada, kuswali swala za sunna na khushu' nyingi wana. Na haya ndiyo malengo ya kutafuta ilmu. Wakati watafuta ilmu, jiangalie nafsi yako na ibada, uko vipi? Ukiona ilmu unaoitafuta haikukuzi katika ibada, basi jiangalie vizuri nia yako, sababu ilmu yenyewe ni ibada. Kuitafuta ilmu ni ibada, na hili ni jambo ambalo mtu atakikana alijenge katika moyo wake. Na ndio maana utaona ukisoma kuhusu masahaba na namna walivyokuwa wakikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapowasomesha ilmu, kaanna ala ruusihim at-tayr. Kwa nini huu utulivu walikuwa nao na tarkiz waliokuwa nayo? Utakuta kuwa hili jambo walilichukulia ni ibada, na ibada kubwa sana, na ndio maana likaathiri katika nyoyo zao na likaathiri pia katika tasarufat zao wanapokwenda kuitafuta ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotolea mawaidha ni haraka sana kwa wao kuathirika, kwa sababu wako pale kwa nyoyo zao na viwiliwili vyao. Ndio ukaona sahaba aweza kueleza maneno aliyozungumza Mtume sallam, akasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan dharifat minha aluyun Wawajilat minha alqulub, walikuwa yale maneno yakiwaathiri, kwa sababu kwa wao kukaa katika vikao kama vile ni ibada kubwa. Sasa hii ibada kubwa ya kutafuta ilmu wanapoifanya ikaingia katika nyoyo zao kuwa ni ibada tukufu, ukaona athari yake katika ibada wanazozifanya, tazkia, ikawatakasa nyoyo zao na amali zao. Ukaona kila anapotafuta ilmu zaidi abadilika katika namna anavyofanya ibada. Lakini talib ilm atafuta ilmu, lakini ukiangalia upande wa ibada kuna udhaifu mkubwa. Pengine labda salatu alfajri pia haiswali kwa jamaa, aweza kwenda we ukimtizama kwa makini hivi wakuta kuwa qiyamul layl anatabu nayo, haamki kuswali qiyamul layl. Ukimwangalia hafidhul Qur'an, lakini mchana Ramadhani mpaka Ramadhani ndio funga tena kwa sababu ni faradhi. Ukimwona namna hiyo mtu ujue bado ile ilmu haijambadilisha na kumtakasa kisawasawa moyo wake. Yatakikana ile athari ya ilmu anayosoma ionekane katika maisha yake. Kwa hawa aliyowasifu Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ni wale ambao waliisoma Qur'an ikawa ni sababu ya kuswali swala za usiku na kufunga somo za mchana, na upande mwingine ikawazuia wao kutokamana na maasi, shahawat. Ukawaona ni wingi wa kufanya ibada kwa kuwa imewaathiri ile ilmu wanayoitafuta. Bihim yanfi Allahu azza wa jalla anna al-adu wa bihim yusqina Allahu ta'ala al-ghayth. Kwa ajili ya watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala atulinda sisi kutokamana na maadui, na kwa sababu ya watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshia mvua. Limadha? Qala Sheikh Abdul Razzaq, lianna ibadatuhum qa'imatun 'ala al-ikhlas, kwa sababu ibada wanazozifanya zimesimama juu ya ikhlas. Wa du'aohum yattasifu bis-sidqi wa quwwati ad-dara'ati wal-ilhah, na dua zao ndani yake mna ukweli, sifika na ukweli na kunyenyekea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba sana. Fala shakka anna da'awati amthali haula'i da'awatin mustajabat, bila shaka dua za watu kama hawa ni dua ambazo ni zenye kuitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukubaliwa. وقد قال صلى الله عليه وسلم وهل تنصرون إلا بضعفائكم بدعوتهم وإخلاصهم, na je hamnusuriwi isipokuwa kwa ajili ya madhaifu kati yenu nyinyi, wale madhaifu. Kwa nini? Kwa dua zao na ikhlas waliokuwa nayo. Fi riwayatin wa hal tunsaruna wa turzaquna, maana nusra na riziki huwa sahali kwa sababu ya dua za watu kama hawa. وهذا الضرب من أهل القرآن أعز من الكبريت الأحمر. Kwa aina ya wasomaji Qur'ani kama hawa ni nadra sana kuwapata. Al-kibritu al-ahmar jawharun thamin, ni jauhar ambayo ina thamani, madini yaliyo na thamani, nadirun aziz, nadra kuipata, ngumu kupata. ولهذا يضرب به المثل Linudrati عند العرب, sababu ya Waarabu utaona pigia mfano alkibrit alahmar, sababu ni kitu chapatikana nadra sana, kapigia mfano. Qala ورغم أن إسناد المصنف فيه العباس ابن بكار الضبي وهو متهم بالكذب، وفيه كذلك إبراهيم بن مهدي وقد كذبوه، إلا أن الأثر يروى بأسانيد أخرى غير هذا. كنا إسناد nyingine zimepokelewa isiyokuwa hii عند أبي عبيد في فضائل القرآن وابن أبي الدنيا في كتاب الهم والحزن. Na maana yake pia ni sahih, maana maneno haya ni sahih. قال محمد بن الحسين: الأخبار في هذا المعنى كثيرة، ومرادي من هذا نصيحة لأهل القرآن لئلا يبطل سعيهم، إن هم طلبوا به شرف الدنيا حرموا شرف الآخرة، إذ بذلوه لأهل الدنيا طمعا في دنياهم، أعاذ الله حملة القرآن من ذلك. Kwa hiyo haya yote aliyozungumza al-Imam al-Ajurri rahimahullah ni nasaha, ni nasaha kwa watu wa Qur'an. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. ولا شك أنهم أعظم حاجة إلى النصح والتذكير، ما بلا شك wao wahitaji zaidi nasaha na kukumbushwa. ومن يطالع كتب الإمام الآجري رحمه الله يرى فيها النصح العجيب والمواعظ المؤثرة، والتي نحسب أنها صادرة من قلب رجل ناصح رحمه الله تعالى. Na hii ni kweli kusoma vitabu vya Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala vingi tu alivyoviandika, utakuta kuwa ndani yake kuna nasiha za ajabu na mawaidha yenye kuathiri sana, ambao tuhesabu wallahu a'lam zatokamana na mtu ambaye ndani ya moyo wake apenda nasaha, apenda kuwakumbusha watu kheri, rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo hii ni nasaha aliyoitoa kwa ahli al-Qur'an. Inhum talabu bihi sharafa ad-dunya hurimu sharafa al-akhirah. Ikiwa hii Qur'ani wataisoma kwa sababu ya kupata utukufu wa dunia, basi watakosa utukufu wa akhira, hawapati kitu kesho akhira. Idh badhaluhu li ahli ad-dunya tama'an fi dunyahum, sababu watakuwa wameitoa kwa ajili ya dunia, kwa watu wa dunia, kwa ajili ya dunia. A'adha Allahu hamalat al-Qur'an min dhalika. هذه المعاني الجليلة التي ذكرها رحمه الله هي مما تمس الحاجة إلى معرفتها. Haya maani matukufu, maana matukufu iliyo katika huu mlango na milango mingineyo aliyotaja, ni mambo ambayo kuna haja kubwa sana kuyajua na kuyafahamu. Wayambaghi an tuammama wa tunshar, inatakana nasaih kama hizi zienezwe. Wa an yaqifa alaiha abna'u almuslimina fi almaqari'i wa amakin hifdhi alquran alkarim, na watoto wa Kiislamu wafikishiwe haya, waonyeshwe, waelimishwe katika sehemu wanazosoma Qur'an na kuhifadhi Qur'an. Takana haya mambo wawe watajulishwa, watajuzwa. Wa an yaqifa alaiha muallimu alquran aidan, kadhalika walimu wa Qur'an watakikana mambo haya wayafahamu, nasaih kama hizi ziwafikie. Rajaa an yanfaa Allah tabaraka wa taala biha Wa an takuna baban lilkhairi wassalah, kutarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawanufaisha na haya, na iwe ndiyo mlango wa khairi na kutengenea. لأن كثيرا منهم قد لا يكون اطلع عليها ولا سمع بها, sababu wengi katika watu pengine labda hawajapitia kusoma wala hawajasikia maneno kama haya. Wa huwa ala khairin adhim, na pamoja na hayo yuko katika khairi kubwa. Walau nubiha wabuyinat lahu lasara'a fi imtithaliha, na lau kama atatanabahishwa na kujuzwa na kubainishiwa moja kwa moja ukamwona afuata zile nasaih zinazopatikana katika kitabu kama hiki. ثم ختم ذلك بدعوة طيبة، وهذا من نصحه رحمه الله، فجمع في هذه الجملة بين النصيحة والدعاء، وهذا شأن العلماء. كما لزينا دعاء، أعاذ الله حملة القرآن من ذلك. Na hii ni katika ukamilifu wa nasaha zake, pendea kheri wale anawanasihi. Kwa hivyo akakusanya katika hii jumla baina ya nasiha na dua, na hivi ndivyo ilivyo shan ya wanawavyuoni, yuallimuna an-nas alkhair wa yad'una lahum bilkhair, wao huwafundisha watu khairi na kuwaombea watu khairi. فمع بيانهم لأحكام الشريعة السمحاء ومع تحذيرهم من ارتكاب السيئات نصحا للعباد ورجاء هدايتهم، يدعون في الوقت نفسه رب العالمين أن يهديهم وينفعهم بذلك. Pamoja na kubainisha ahkam za kisheria, sheria tukufu iliyosahali, na kuwatahadharisha watu kutokamana na maovu, na hii ni nasiha kwa waja wa Allah na kutarajia kuongoka kwao, huwaombea wakati ule ule Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze na awanufaishe kwa zile nasaha walizozitoa. Na hili utaliona kwa ulama katika vitabu vyao. فينبغي لمن جلس يقرئ المسلمين أن يتأدب بأدب القرآن. Na maneno ameyarejelea mara nyingi, ajipambe na adabu za Qur'an. Yaqtadi thawabahu min Allah ta'ala, natarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yastaghni bilqur'ani an kulli ahadin min alkhalqi, Qur'ani iwe itakuwa ni sababu ya yeye kutosheleka kutokamana yote katika viumbe. Mutawadhi'un fi nafsihi liyakuna rafi'an 'inda Allah jallat 'azamatuhu, awe mnyenyekevu kwa nafsi yake ili awe juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kila mtu anapokuwa na tawadhu ndipo anapozidi kunyanyuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Kila unapokuwa mnyenyekevu na Allah akunyanyua juu. Kisha akataja hii athar, qala hadathana Ali ibn Ishaq ibn Zatiya قال حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا حماد بن زيد قال سمعت أيوب يقول السختياني: ينبغي للعالم أن يضع الرماد على رأسه تواضعا لله جلت عظمته. Yampasa mwanawachuoni ajimwagie majivu kichwani kwa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Haimaanishi hapa nenda katafute majivu anze kujimwagia kichwani. Masufi waweza kufanya vituko kama hivi. Kuhusu masufi acha habari zao nyingine. Mtasawif hawa wana balaa zao. Allah musta'an. So mmoja wao aweza kuvaa nguo ya choma kwelikweli katika mwili wake, asema yuupa adabu ule mwili. Nani alikwambia kuna ibada ya kuupa adabu mwili? Ama aweza kufanya hivi akajimwagia majivu kichwani. Mwana mtu ametoka kama ametandikwa vile mahali hivi, kama ameibiwa hivi, amenyafurwa nyafurwa, avuka hivi, kunani na jivu? Si tunaambiwa tuweke jivu kichwani? Haimaanishi hivi. Sheikh Abdul Razzaq asema والأقرب في معنى هذا القول والله أعلم ليس وضع الرماد ذاته على الرأس.
Hapa haimaanishi uweke majivu yenyewe, yani utafute majivu uweke kichwani, la. Wa innama almaqsudu tahqiq at-tawadhu' wa takmiluhu wa tatmimuhu min jami' alwujuh. Maana yake ni kuhakiki unyenyekevu, ule unyenyekevu utimie kwako wewe kwa kila namna. فليس لذات الرماد أو التراب فضل أو سنة في نثره أو وضعه على الرأس. Hamuna katika dhati ya yale majivu au mtanga fadhila yoyote wala sunna ya kujimwagia kwenye kichwa chako, ukajimwagia mwagia michanga ukajimwagia jivu, la. Fa inna al-asla fi al-ibadat al-man' wa at-tahrim. Na hii ni kaida muhimu sana watu waielewe. Asli katika ibada ni kukatazwa kuifanya na kuharamishwa kuifanya. Fala yasihu an yataqarraba 'abdun ila rabbih biamrin lam yadull alayhi dalil fi alkitabi au as-sunnah. Haisihi kwa mtu kujikaribisha, kwa mja kujikaribisha kwa Mola wake kwa jambo lolote lile ambalo halina dalili katika Qur'an wala Sunna. Wala usiwe kama makhurafi. Makhurafi wao wasema hii ni khairi, na Allah asema waf'alul khair, wachukua zile adilla ambazo ni am, adilla ambazo ni am, waf'alul khaira, maadamu wewe waona ni khairi fanya. Jana nimetumiwa klipu ya mmoja azungumza maneno kama hayo, tena mzee mtu mzima aitwa Allama, Allama sijui nani, homumo tu, sema maadamu ni khairi ifikisha, fastabiqul khairat. Hizi ndo dalili zatumika, waf'alul khaira. Kwa hivyo hapa khairi imekuja. Unajua katika lugha khairi hapa inakuja nini? Hii ni mutlaqan, khairi yoyote wewe waona ni khairi, wewe fanya. Sasa kuna faida gani ya kutumilizwa mtume? Kuna faida gani ikiwa wewe kuna khairi waiona ambao hakuifundisha Mtume Muhammad sallam waweza kuifanya? Hakuna hikma yoyote ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam ikiwa ni hivyo. Alafu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kuwa hakuna nabii yoyote aliyemtumiliza Allah illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Hii ndiyo kazi ya mitume. Hakuna mtume yoyote isipokuwa aliwaonya jamaa zake juu ya kheri anayojua, aliwaelekeza kaumu yake juu ya kheri anayojua ni kheri kwa wao, kwa wahi kutoka kwa Allah, na kuwaonya kutokamana na shari anayojua ni shari kwa wao. Na hii ndiyo kazi ya mitume wa Allah, kuja kuelekeza watu katika jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliridhia walifanye na jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haliridhii wajiepushe nalo. Ndiyo kazi ya mitume. Lau kama angewachwa mwanadamu hivi hivi, hawezi kujua ni lipi ambalo lamkaribisha yeye na Mola wake na ni lipi ambalo litamweka mbali na Mola wake. Wakatumilizwa mitume kuwaongoza watu katika kheri. Kwa hivyo waf'alul khaira ni ile kheri ambayo amewafundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo muifanye. Usikurupuke hapo ukaanza kusema kuwa mimi naona adhuhuri tukiswali rakaa 10 itakuwa kheri kubwa kubwa kabisa. Utamkataza vipi unayesema ni waf'alul khaira? Si mshasema sasa, mshafungua milango nyinyi, waf'alul khaira. Sasa mimi nitakuswalia dhuhuri rakaa 10, si ni khairi? Khairi. Sasa wasemaje? Tuambie bwana. Hii si khairi. Kwa nini si khairi? Na mimi nitaongeza rukuu na sujudu na adhkar na nitamwabudu Mola wangu zaidi. Tena sifanyi peke yangu, mimi ni imamu wa msikiti, twenda msikiti mzima rakaa 10 10. Ama siku nyingine zikitutuma hata 20 pia. Kama Jumapili hatuna kazi ya kufanya, 20 itakuwa sawa, si sawa? Kwa si khairi utaifanya. Kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, kama alivyosema Mas'ud radhiyallahu anhu. Ni wangapi katika wanaotaka khairi hawataipata ile khairi? Kwa nini? Kwa sababu hawakufuata Mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msidanganywe na hayo majina al-allama, al-allama fulan. Hawa jamaa ni wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaogopea umma wake. Aimmatu dhalal hawa wanaolingania watu katika upotofu. Kwa usighurike na majina makubwa wanaopewa, lakini walingania watu katika bid'a na khurafat na kila. Washakufungulia milango sasa. Ukifikiria chochote wewe ni khairi, fanya. Tena asema kwa istiza, si kila kitu uliza inthubutu kwa mtume, inthubutu kwa mtume. Si kila kilichothubutu kwa mtume ndio chafanywa tu. Hivi hivi bwana sema. Jambo lolote wewe unaona ni khairi, we fanya tu. Ndio maana kila mwaka tuona dini yenu yazidi kuongezeka. Leo yaongezeka hii, kesho ongezeka hii, kesho ongezeka hii. Lakini kile kinachoongezeka lazima kuwe na kula pale ndani. Kama hakuna kula pale ndani hakikubaliki. Kwa hiyo mweza kuweka hauli, mweza kuweka sijui kitu gani, lakini ndani muwe na kula. Hii ndiyo ahamu shay. Sababu ahli sunna wao watakwambia kuwa kimethubutu kwa Mtume salama fanya, hakikuthubutu kwa Mtume salama achana nacho. Wao akili yao yazunguka hapo tu. Jambo lolote bwana wewe waona ni khairi fanya, lakini muhimu kuwe na nini? Alqas'a, kuwe na sinia moja nzuri pale, sunniya. Nani asema hivi? Ikiwa sunniya iko basi mambo mazuri, waf'alul khaira. Sababu hii khairi, khairi iko kwenye nini? Sinia ya pilau ama biriani, basi khairi tu. وأيضا فالقاعدة المعروفة عند أهل العلم كل يستدل لقوله لا به إلا الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Kila mmoja anaposema maneno yale maneno yake si dalili, yatatafutiwa dalili. Iko dalili kwa maneno anayosema au la, isipokuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ambao ndio dalili sasa. Lakini mtu yoyote akizungumza maneno hayo, maneno yahitaji nini? Dalili. Tena dalili ya wazi, si kufanya talbis. Ahlul bid'ah kila siku zikicha wazidi kufanya talbis. Tena we subhanallah, waweza kushangaa namna gani shetani anapowapa wahi, namna gani shetani yuwapa wahi wakatoa shubuhati mpaka watu wakachanganyikiwa wengine. Wallahu almusta'an. Babu dhikri akhlaqi man yaqra'u 'ala al-muqri insha Allah ta'ala. Mlango huu tutauanza katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.